Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwanamuziki Diamond Platnumz akishirikiana na Koffi Olomide kutoka nchini Kongo wameweza kuachia audio ya wimbo wao unaokwenda kwa jina la Wa. Of course huu ni wimbo ambao umetazamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Rekodi zinasema wimbo huu, yani audio ya wimbo huu imeweza kutazamwa zaidi ya mara milioni 1 kwa siku moja. Of course hii imekuwa ni amazing sana. Wasanii wengi video zao mbalimbali zimekuwa zikishindwa kufikisha idadi kubwa ya viewers kama ilivyokuwa kwa msanii Diamond Platnumz. Wengi wao wanaishia viewers 200,000, 300,000, wakijitahidi sana 500,000, na hiyo ni audio. Lakini kwa mtu mzima Diamond Platnumz, yeye audio pekee ameweza kufikisha idadi ya viewers 1 milioni ndani ya siku moja. Hiyo ni audio ambayo msanii Diamond Platnumz ameshirikiana na mkali wa muziki kutoka nchini Kongo, Koffi Olomide. Na kwa mujibu wa maelezo ya mtu mzima Simba, anadai hiyo ndiyo ngoma ya kufungia mwaka kwa mwaka huu 2020, tukiwa tunaelekea kukaribisha mwaka 2021. Kwa hiyo wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, msanii Diamond Platnumz pamoja na mafansi wake wote wanasema kwamba huo ndio wimbo wa kufungia mwaka. Zimetoka nyimbo nyingi sana kali, lakini nyimbo ambayo inaenda kufungia mwaka huu 2020 basi ni wimbo huo wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Sasa upande wa pili wa mpinzani wa Diamond Platnumz ambaye ni kijana wake Harmonize, na yeye ameendelea kuvimba na kusema kwamba wimbo wa Ushamba ndio wimbo pekee ambao unafunga mwaka 2020, yani ndio wimbo wa kufungia mwaka. Sasa Harmonize amekuwa akimpinga Diamond Platnumz vile ambavyo yeye anasema kwamba wa ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide inafunga mwaka. Sasa jambo hilo yeye Harmonize amekuwa akilipinga na kusema kwamba hapana, bali nyimbo ya Ushamba ya kwake yeye Harmonize ndio nyimbo pekee ambayo ya kufungia mwaka huu 2020. Mtandaoni pia kumekuwa na mizozo mingi sana, ambapo baadhi ya watu wanasema Ushamba ya Harmonize ndio nyimbo pekee ya kufungia mwaka huu, lakini pia wengine wamekuwa wakisema no, wimbo ambao Diamond Platnumz ameshirikiana na Koffi Olomide ndio wimbo pekee wa kufungia mwaka huu 2020. Lakini wale maheta wa Diamond Platnumz wamefika mbali na kusema kwamba Diamond Platnumz hajaachia ngoma, bali Diamond Platnumz ameachia remix ya wimbo ambao ulikuwa umeshafanywa na Koffi Olomide, wimbo uliojulikana kwa jina la Mobimba. Diamond Platnumz anaonekana kujiwa juu na watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimjia juu msanii Diamond Platnumz ni pamoja na msanii H Baba. Huyu ni msanii wa muda sana, lakini still bado anaendelea kuonekana mtandaoni na anaonekana kuwa na ukaribu wa hali ya juu sana na Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa ni nani nimesema? H Baba, okay. Kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba amekuwa akiposti mfululizo wa video mbalimbali ambazo zinaonesha H Baba anatupa madongo kwa Diamond Platnumz, na baadhi ya hizo video H Baba ameonekana kucheka, yani anacheka sana na kusema kwamba hakuna kilichofanyika, hii akionyesha zaidi kwamba anaiponda korabo ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba amekuwa akiposti mfululizo wa video ambazo zimekuwa zikiashiria H Baba anatupa madongo kwa msanii Diamond Platnumz. Na H Baba amefika mbali zaidi kwa kusema kwa mwaka huu 2020 basi wimbo pekee wa kufungia mwaka ni wimbo wa Ushamba ambao Harmonize ameweza kufanya mwishoni mwa mwaka huu 2020, huku mashabiki wa Diamond Platnumz wao wakiendelea kusema kwamba Wa ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide ndio wimbo pekee wa kufungia mwaka. Sasa kumekuwa na vuta ni kuvute huko mtandaoni, ambapo Harmonize yeye anadai wimbo wake ndio wimbo wa kufungia mwaka, yani Ushamba, huku Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake wakisema kwamba Wa ndio wimbo pekee wa kufungia mwaka 2020. Sasa vuta ni kuvute imeenda mbali zaidi, lakini CEO wa Konde Gang ambaye ni Harmonize na yeye akaamua asikae kimya sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza na yeye kuandika ujumbe wake ambao bado unaendelea kuashiria kwamba wimbo wake yeye, wimbo wa Ushamba, ndio wimbo pekee wa kufungia mwaka huu 2020. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo inaashiria ni picha iliyotoka kwenye video ya Ushamba, na kwa chini akaandika caption inayosema hivi: For this November there is no biggest song more than Ushamba, tusidanganyane. Hapa akimaanisha kwamba kwa mwezi huu wa 11 hakuna wimbo mkubwa wowote ule zaidi ya Ushamba. Alafu kisha akasema tusidanganyane, akacheka sana. Alafu kisha akaendelea kwa kusema kwamba I wanted to drop another one but no, can't waste my energy for no reason. Remix tomorrow fiti Naira Marley. Sasa ameendelea kwa kusema kwamba anahitaji kuachia drop nyingine, lakini anaona hakuna haja ya kuachia ngoma nyingine, hataki kupoteza nguvu zake. Hii ni kwa sababu tu anaamini kwamba wimbo wa Ushamba bado uko sokoni na bado unaendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwa mwezi huu Novemba, lakini pia ndio wimbo wa kufungia mwaka huu 2020 kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize kutokea Konde Music Worldwide. Sasa wewe pia una nafasi ya kudrop comment yako ukatuambia una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hizi mbili kati ya Wa ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide ikilinganishwa na Ushamba ya msanii Harmonize. Drop comment yako utuambie wewe kwa mtazamo wako unahisi ni ngoma gani ambayo inaweza ikawa ya kufungia mwaka huu 2020. Lakini tusiende mbali sana, niko na mmoja kati ya mfuatiliaji mkubwa wa nyimbo zote ambazo zimekuwa zikitoka. Yeye anaweza akaongea vile ambavyo anahisi kutokana na nyimbo ya Ushamba ya Harmonize pamoja na Wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kijana, mambo vipi?
Safi sana, niko hapo yule.
Okay, tuambie mtazamo wako kuhusiana na Ushamba ya Harmonize pamoja na Wa ya Koffi Olomide featuring Diamond Platnumz.
Kwa mimi binafsi naona nyimbo ya kufungia mwaka hapa itakuwa ni ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide.
Kwa nini?
Sina sababu kubwa sana, kikubwa naona mdundo wa ile ngoma na mauzo yake, lakini pia ni ngoma ambayo inavutia watu wengi sana, ni ngoma kali bila ubishi, yani hapa bila kuongelea utimu.
Kwa hiyo vipi kuhusu Ushamba ya Harmonize?
Ushamba ni ngoma ambayo ni ya kawaida sana, hauwezi ukashindanisha na ngoma ya Diamond Platnumz wa Ushamba ni ngoma ya kawaida sana ambayo bado haijakidhi vigezo vya kushindanisha na ngoma hii mpya ya mtu mzima Diamond.
Okay, basi nashukuru kwa time yako.